Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Waja wa Allah, mada yangu ya leo mimi nataka niongelee kuhusu atawakkul, kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Lakini ni kitu gani ambacho kwamba kimechangia hii ndio iwe mada yangu leo, na naomba munielewe uelewa uliokuwa sahihi, usinielewe unavyotaka. Saa hizi kwa mitandao, kitu ambao kwamba inaangaliwa na wengi na kuongelewa na wengi, wengine kwa upande wa kukejeli na wengine kwa upande wa kufurahia na kuunga mkono, ni jambo linalofungamana na Mombasa Cement. Bila shaka huyu ni mtu ambao kwamba yale anayoyafanya mengi ilikuwa yanastahiki yafanywe na Waislamu, pamoja na kuwa yeye si Muislamu au labda yuabudu ndovu, lakini yale ambayo kwamba yoyafanya, lau angesomewa aya zetu katika Qur'ani inavyohimiza kuhusu sadaka na kueleza fadhila zake na faida zake, sijui angefanya lipi kubwa zaidi ya yale ambayo kwamba anafanya sasa hivi. Waislamu tunasoma zile aya tunazijua, yeye aya hizo hazijui wala hajazisoma, lakini yale anayoyafanya utasema alifunzwa na Qur'an. Kabla sijaingilia kwa madhumuni zaidi, nakumbuka kuna siku moja niliona ikitangazwa hisabu ya chakula peke yake anachopeana kwa watu, na hii ndio tabia ya Uislamu. Mtume alipoulizwa Uislamu bora ni gani, asema ifsha'u salam wa it'amu at'am wa sallu bil-laili wan-nasu niyam. Uislamu bora ni kutoleana salamu, ni kulisha maskini chakula na kuswali usiku watu wamelala. Lakini kweli haya ndo sisi Waislamu twayafanya? Huyu jamaa hisabu ya chakula tu anaopeana kwa mwezi, pesa yake ilikuwa imepigwa monthly yatumika 500 million, pamoja na kuwa yeye yoshughulika na mambo matatu: chakula, ugonjwa na masala ya fees. Sasa hiyo ni hisabu tu ya chakula, 500 million monthly yatumika kwa watu kulishwa. Leo ingekuwa kutoa kunafukarisha, basi angekuwa fakiri sana. Wewe pigeni hesabu 500 million kwa mwaka mzima ni pesa ngapi? Hiyo ni 5000 ama ni 6000 million. Sasa hiyo itakuwa ni 5 billion. Mimi namwombea Allah tabaraka wa taala kama alivyombarikia katika mali yake, ambarikie na mpatie taufiki, aongoke na ajua haki aifuate. Pamoja na kuwa alichokuwa anakifanya kizuri, wala siko hapa kukejeli aliyoyafanya wala kukejeli akida yake wala dini yake. Niko hapa kurekebishana sisi kwa sisi. Kusaidia kwake sana imepelekea watu wawe na wanamtegemea yeye pakubwa kushinda kumtegemea Allah. Kusaidia kwake sana imepelekea wengine kusikia Mombasa Cement ya Kilifi kufurahi, Na wengine kulia, kwa nini ametoka, hatatusaidia tena. Yani watu wamekosa kumtegemea Mola wao. Na kuna watu walikuwa wakiishi kabla Mombasa Cement kuzaliwa, na Allah ilikuwa akiwaruzuku. Na kuna watu wataishi baada ya Mombasa Cement kufa, na Allah ataendelea kuwaruzuku. Kwa nini sisi tuwe ni wenye kumtegemea yule aliyeingia duniani hana kitu na atatoka hana kitu? Tusahau kumtegemea Allah ambao kwamba ni tajiri wakati wowote, muda wowote. Kwa nini sisi tumtegemee yule ambao kwamba Allah anaweza sema kesho awe fakiri na moja kwa moja asimilike hata kitmir, hata ganda la tende asimiliki? Tusahau kumtegemea Allah ambao kwamba ni tajiri wa milele na kila siku. Kwa nini tusahau kumtegemea yule ambaye kwamba yuwakulaza maskini na ana uwezo wa kuamsha tajiri, na akakulaza tajiri na ana uwezo wa kuamsha maskini? Kwa nini tusimtegemee yule ambao kwamba ukihitaji usaidizi kwake haina haja upitie sekretari wala upitie bodyguard, haina haja upeleke appointment, ni wewe uinushe mikono kwa unyenyekevu na yakini na ukweli, na Allah kupatie ulichomuomba. Kwa nini sitomtegemea mtu ambao kwamba mara nyingine waweza enda ukaambua amelala, waweza enda ukaambua sasa hivi kuna programu nyingi, waweza enda ukaambua mpaka ulete barua tuangalie. Allah hana hizo zote. Kwa nini sisi tumsahau Allah, tutegemea kiumbe kama sisi? Nafungua khutba yangu na hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jami'u Tirmidhi anasema, man nazalat bihi faqatun faanzalaha binnasi lam tusadda faqatuhu, wa man nazalat bihi faqatun faanzalaha billah fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin au ajil. Yoyote atakapatwa na shida na haja na jambo na uzito na dhiki na ufukara, kisha akaenda kushtaki kwa kiumbe, basi siku zote huyo atakuwa katika shida na tabu na dhiki. Usimuone yule anayetatua shida yako hana shida. Kwa nini sisi tuenda kueleza shida zetu kwa watu ambao kwamba pamoja labda ni mabilionea, kumbe shida walizokuwa nazo wao ni kubwa kushinda ile tuko nao sisi? Kwa nini sisi hatukimbilii moja kwa moja kwa Allah, tukimbilia kwa viumbe wa Allah? Kwa hiyo ukishtaki shida yako kwa kiumbe, shida yako haitatatulika, utakuwa kila siku na shida. Lakini anayejua kwamba kuna Allah aliyemruzuku yeye hajanisahau mimi, wala haina maana angetupatia sote basi yeye angefilisika, wala haina maana amepatia baadhi akawanyima baadhi, kwa kuwa waliopewa ni bora na walionyimwa ni waovu. Kila mmoja amepewa kwa sababu hikma ya Allah, amejua huyu nikimpatia hili ndio litamsaidia, na kila mmoja amenyimwa kwa sababu ya hikma ya Allah, huyu nikimnyima hivi ndivyo atasaidika, kwa sababu wengine tungepewa tungejuta kwa nini tumepewa. Ndo Allah akasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarihi ma yasha, walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah angekuwa ameifungulia na kuitandaza riziki kwa waja wake wote wa mabilionea wawe matajiri, labaghaw fil ardi, wangefanya ufisadi katika ardhi, wangedhulumiana, wangevuka mipaka. Lakini kwa hikma yake wengine wamepewa, wengine wamenyimwa. Umepatiwa wewe kwa uadilifu wa Allah na amenyimwa mwingine kwa hikma ya Allah. Uliopewa ni mtihani, utashukuru ama utakufuru, na ulionyimwa ni mtihani, utasubiri ama utakufuru. Lakini anayepatwa na shida akajua ya kuwa kuna Allah na yule aliyokupatia. Kuna mmoja katika watu, mfalme Anamwambia jamaa mmoja yuonekana hohehahe, sema deni lako ni ngapi, mimi nikukidhie. Yule yomjibu yomwambia, wadhania aliyekupatia amenisahau? Yule aliyekupa ndo nitaenda mweleza madeni yangu, yeye anilipie, lakini sina haja na wewe nilipie. Wewe mwenyewe pesa unaonipa si yako, ni deni Mungu amekupa. Hii itikadi ndio inatakikana kwetu sisi, tuishi katika izza, si katika madhalla. Mshairi anasema, idha aradat liya fi zamani hajatun waqad ashkalat fiha alayya almaqasidu waqaftu bibabi llahi waqfata dari'in wa qultu ilahi innani laka qasidu walasta tarani waqifan inda babi man yaqulu fatahu sayyidi al-yawma raqidu. Nikipatwa mimi na shida na haja na nimekosa mwenye kumkusudia na kutatua shida zangu, nasimama kwa mlango wa Allah kwa unyenyekevu na namuomba Mola wangu, nainusha mikono yangu kusema, e Mola wangu, wewe peke yake ndo mwenye kukusudiwa na viumbe wote. Allahu Samad, Allah ndo mwenye kutegemewa na viumbe wote na kukusudia wewe, na kamwe hautaniona mimi nimesimama mbele ya mlango wa mtu ambaye kwamba naambua bosi leo amelala. Yafaa sisi tumueleze shida zetu yule ambao kwamba halali yuko macho, ili aendelee kutatua shida zetu. Haimaanishi tumueleza kwa kuwa hajui. Yuwajua kabla hatujamueleza, lakini yafurahika pindi mja wake atajua Mola wangu ni Aziz, Mola wangu ni Karim, Mola wangu ni Hakim, Mola wangu ni Alimun Khabir. Warudi ewe Mola wangu, waijua zaidi nafsi yangu kushinda vile mimi ninavyojua hali yangu, nitatulie shida yangu. Pale unapojidhalilisha kwa Allah na ukawa mkweli na yakini, bila shaka Allah atakutatulia kwa haraka. Ni nini maana atawakkul? Anasema Imamu Al-Jarjani rahimahullahu ta'ala, at-tawakkulu huwa thiqatu bima inda Allah wal ya'su amma fi aidi nnas. Kuwa na tawakkul ni kuwa na yakini kwa ile ufalme aliokuwa nao Allah, kwamba yeye peke yake anaweza kukutatulia shida zako, na kukata tamaa na mali za waja wa Allah, kwa sababu wao hawawezi tatua shida yako. Tuweni na yakini Waislamu, Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kutufanyia yote, na siku zote kizuri ni kile Mungu alichokuchagulia, wala si kile utakachochagua wewe. Kizuri si kile unachokipenda wewe, na kibaya si kile unachokichukia wewe. Kizuri cha kweli na kibaya cha kweli yajua Mola wetu. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hiyo wewe ndio muombe Mungu, nichagulie kile kizuri. Jamaa mmoja anamuomba Allah tabaraka wa taala, anamuanza kwa maneno mazuri, ambaye Allahumma anta kama uhibbu faj'alni kama tuhibbu. Ewe Mola wangu, wewe ulivyo uko kwa namna kwamba inanipelekea mimi nikupende, basi na wewe uko na uwezo wa kila kitu, nijalie mimi hali ambayo kwamba itafanya wewe unipende. Lakini sisi bidii yetu kubwa tutaka kupendwa na watu, hatuna haja kupendwa na Mungu. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala akiongelea kuhusu tawakkul asema huwa qat'u alqalbi anil makhluq, ni kukatanisha, kufungamanisha moyo wako na viumbe, ufungamanishe moyo wako na Muumba. Ibadallah, inna at-tawakkula ala Allah ibadatu as-sadiqin wa sabilul mukhlisin. Amara Allah ta'ala bihi anbiya'ahu al-mursalin Wa awliyaahu almu'minin. Qala rabbul alamin watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Wa qala ta'ala watawakkal ala alaziz arrahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Wa amara bihi al-mu'minin faqad qala Allah ta'ala fi sab'ati mawadhi'in min al-Qur'an wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Waja wa Allah, jueni kumtegemea Allah ni ibada ya wale ambao kwamba ni Waislamu wa kweli, ni ibada ya wale ambao kwamba wametakasika kikweli kweli, ni ibada ya manabii na mitume, ni ibada walioamrishwa waumini. Allah anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemeeni yule ambao kwamba yuko hai wala hafi. Mtegemeeni yule ambao kwamba hapatwi na usingizi wala halali. Mtegemeeni yule ambao kwamba kwa viumbe vyake vyote yeye ni tajiri. Lakini Mombasa Cement sisi tunasema ni tajiri, si ndio? Kuna watu wakikuwa na wao yaonekana yeye maskini. Unajua hivyo nyinyi? Tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kwa aya nyingine, watawakkal ala al-aziz ar-rahim, watawakkal ala al-aziz ar-rahim, tumtegemee mwenye izza, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Leo ingekuwa Mombasa Cement tunaweza toa pesa yake labda apate uzima na uhai, angegharamika pesa nyingi. Lakini angalieni, pesa yuko nazo, lakini hawezi nunua afya. Afya ambayo kwamba uko nao wewe labda una 50 wala 100 ya kwenda Mombasa, lakini uko na afya. Yeye billions of money alizokuwa nazo hawezi nunua afya yako. Kwa hiyo wewe kabla kumwona yeye ndio kutegemewa, mshukuru Allah kwa afya aliyokupa wewe, kabla kulalamika kwa shida ulizokuwa nazo. Ikiwa Allah amekupatia vitu vingi, neema nyingi bila kumuomba, atakunyima vingine utakavyomuomba. Tumekuja msikitini, kuna wengine wamelazwa hospitali. Ulimuomba Mungu akupe uwezo na afya uje msikitini. Yule yuko hospitali watamani huu uzima uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo tumshukuruni Allah. Njia ya sisi kupata neema ambayo kwamba Allah hajatupa ni moja tu, ni sisi kumshukuru Allah kwa neema aliyotupa. Tukimshukuru Allah kwa neema aliyotupa, la in shakartum la azidannakum, Allah atawahifadhia neema mliokuwa nayo, mudumu nayo, kisha Allah atawapatia neema nyingine, kwa sababu ukishukuru ya kuzidishia. Tumtegemeeni Allah tabaraka wa taala. Allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haqiqata at-tawakkul ala Allah. At-tawakkul haluhu wal akhdhu bil asbab sunnatuhu wala tamkin illa bil iqtida'i bihi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kutawakkal, na kutawakkal kwa mtume ndo hali yake, na pia sunna ya mtume ilikuwa ni kutafuta sababu. Usiseme wewe nitatawakkal mimi, kama Allah ameniandikia nitapatwa na maradhi nitapatwa, kama haja niandikia yanipate hata nipata, sina haja nilale kwa neti. Huu utaitwa ni ujinga na upumbavu. Faman lam yatawakkal ala Allah falahu qadhun wa illatun wa khalalun fil aqida, wa man lam ya'khudh bil asbab falahu khalalun fil aqli. Yoyote asiyemtegemea Allah ana dosari katika tauhidi yake na akida yake, na yoyote asiyechukua sababu ana dosari katika akili yake. Wewe huwezi sema maadamu Mungu amenikadiria mimi nitapata watoto, basi haina haja nioe, nitapata tu watoto. Hata maembe hayatoki mpaka yapandwe ndio yatoe mazao. Tungeketi basi tukasema maembe yatakuja yenyewe kama Allah amejalia yaje.
Lazima tuchukue sababu Waislamu, lazima tuchukue sababu. Angalieni Allah anavyotufunza. Maryam alayha salatu wassalam, Maryam alipokuwa mzima, mwenye nguvu zake, mwenye afya yake, ilikuwa ilitoa riziki kutoka mbinguni. Zakaria akiingia kwa Maryam, wajada indaha rizqa, anamuona yuko na riziki, yuko na matunda ambayo kwamba yapatikani madukani, yuko na matunda ambayo kwamba si msimu wake. Yani yopata matunda wakati wa baridi na matunda hayo yapatikana wakati wa joto, yopata matunda wakati wa joto na matunda hayo yapatikana wakati wa baridi. Zakaria shangaa, anna laki hadha, watu wa wapi? Yani hata kama ingekuwa ni mtu akuletea, atapata wapi akuletea? Maryam yajibu asema, yatoka kwa Allah, min indillah, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Huyu Maryam alipokuwa na uzima, Allah amemruzuku, yuko na afya, Allah amemteremshia kutoka mbinguni. Lakini angalieni hali nzito mwanamke anaokuwa nayo na udhaifu mkubwa mwanamke anapokuwa nao ni pale anapojifungua. Mwanamke akijifungua ndo hali yake inadhoofika sana. Tena huyu wacha mwanamke yojifungua, hali yake inadhoofika wakati amefanya tendo la ndoa akapata ujauzito. Huyu hajafanya tendo la ndoa, bado ni msafi, bado yuko mpya, na yojifungua kwa njia ile ile, hafanyi operation. Hebu sikizeni, yopata maumivu kiasi gani? Hebu jiulizeni, atadhoofika kiasi gani? Hawa wanawake wetu, unapata mtu anamzalisha alqawabi, wazalishaji wanakuja wanamzalisha, wanamdunga madawa, wanamsaidia, na yuadhoofika. Huyu yuko peke yake yajifungua, ikiwa ni mwanamwali, atadhoofika kiasi gani? Ilikuwa wakati huo ndo Allah kwa mizani yetu na akili yetu tuseme amuhurumie zaidi, ndo amteremshie riziki nyingi, si ndio? Lakini angalieni, Allah hakumwambia na kuteremshia saa hii. Wakati kabla hajakuwa na ujauzito ulikuwa teremshiwa, aliambiwa wahuzi ilayki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Wewe pamoja na kuwa umejifungua sasa hivi, shika mtende utingishe, tende zishuke. Kwa mizani ya akili yetu hakuna yoyote hata wa miraba 8, wacha miraba 4, atashika mtende autingishe tende zishuke, hakuna. Kando na mwanamke, hata mwanamume. Inakuwaje leo mwanamke aliyojifungua bila kupata usaidizi wowote, Allah anamwambia tingisha mtende, tende ziteremke? Hivi mnadhania Maryam alikuwa na uwezo kutingisha mtende, tende ziteremke? La, zile tende zimeteremka kwa miujiza ya Allah. Lakini Allah anatupa funzo, kumbe hata miujiza yuwaleta kupitia sababu. Hivi mketi chini Waislamu mkifikiria kweli bakora ya Musa iko na uwezo wa kupasua bahari? Kwa nini Allah hakufika tu Musa kwa bahari akawashapasuliwa, basi pita uende? Si ilikuwa Allah na uwezo huo? Mbona amemwamrisha idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa bakora yako bahari ipasuke? Kuna hikma gani? Mbona apige bakora hizi pasua bahari vipi? Mbona apige? Akupe funzo kwamba pia miujiza na yaleta kupitia sababu. Yani muujiza unakuja pia, mtume yuambiwa afanye kitu fulani ndio upate huo muujiza. Sasa wewe utaketije nyumbani alafu useme maadamu riziki yangu iko nitaipata? Hutafuti sababu wala uhangaiki, fal haraka baraka. Kwa hiyo lazima uchukue sababu. Ayubu amepatwa na mtihani mkubwa sana hadi mwili wake kuoza. Allah ana uwezo wa kumponya, si ndio? Lakini anamwambia urkud birijlik, tumia miguu yako hiyo iliyooza, piga chini, piga, maji yatatoka. Hivi kuna mtu yuko na uwezo wa kupiga ardhi hadi itoe maji na miguu? Hakuna. Wala yeye hayakutoka yale maji kwa sababu alipiga kwa nguvu. Yale maji yalitoka ni muujiza kutoka kwa Allah. Lakini Allah atuonyesha kwamba pia hii miujiza inakuja kupitia sababu. Kwa hiyo tumtegemeeni Allah, lakini tusiwabakie tukawa wazembe. Tujitume, Tuhangaike, twende huku twende kule. Pia kule kujituma ni njia ya qadar, kutekeleza ulichokadiriwa. Usibakie tu. Ala lahu lkhalqu tabarakallah la taftaqir lighairihi ta'ala wala takhaf min ghairihi idlala imanan billah wa bi anna kulla ma yajri fi malakutihi innama huwa bi'ilmihi wa iradatihi wa idhnihi wa nashi'un an hikmatihi falkhalqu tahta qahrihi wa 'izzatihi wa quwwatihi nawasihim biyadihi la yaf'aluna shay'an illa bi'idhnihi. Man haqqaqa dhalik fi qalbihi 'asha fi tuma'ninatin wa sakinatin wa husni dhanni bi rabbih fi kulli ma yuqaddiruhu la yaltafitu qalbuhu fi ay nazilatin lighairi rabbih ya'khudhu bil asbab min bab at-ta'abbud lillah wa daf'i qadari llahi biqadari llah ma'a yaqinihi anna al-khayra fima ikhtarahu Allah wa annahu subhanahu kafihi wa sarifun anhu alladhi yu'dhihi fala yubali bisiwa barihi wa lam yara ghayra alladhi yurdhihi. Yeye Allah ndo ameumba na ametukuka. Usijifukarishe kwa mwingine aliyokuwa fakiri kama wewe. Jifukarishe kwa Allah, kwa sababu asili yetu sote ni mafakiri kwa Allah. Antumul fuqarau ila Allah. Na Allah ndo tajiri wa milele, ndo tajiri asiyefilisika, ndo tajiri wa matajiri, ndo tajiri aliyokuwa na uwezo wa kumtajirisha fakiri na kumfukarisha tajiri. Usimwogope mwingine zaidi ya Allah, utadhalilika. Kuwa na imani kwa Allah, najua ya kuwa kila kinachoenda, kila kinachofanyika kiko chini ya ufalme wa Allah, kiko chini ya elimu ya Allah. Allah anajua, na chochote kinachofanyika kinafanyika kwa idhini yake, na hakuna chochote kinachofanyika nje ya hikma yake. Atakayehakikisha haya katika moyo wake, basi ataishi kwa utulivu na sakina na happiness, na atakuwa na dhana njema kwa Mola wake kwa chochote alichokukadiria Allah. Mara nyingine Sheikh utapata na mitihani mpaka walia machozi kwa mtihani uliopata, lakini wallahi nawaambieni, ahlifu billah, lau Allah angetufungulia ilmu alghaib tukajua mitihani hiyo aliyotupatia kuna kheri kubwa kiasi gani, tungetamani kila wakati tuishi ndani ya mitihani. Hivi nyinyi, hivi sisi Waislamu hatutambui ya kuwa kanzo iliyomliza Yakub hadi akawa kipofu ndio kanzo hiyo hiyo ilikuwa sababu kwake yeye kupata macho na kuwa na furaha. Wajau ala kamisihi bidamin kadhib, walikuja kwa Yakub wakiwa na kanzo iliyokuwa na rangi na damu ya urongo, wakamsingizia umbwa mwitu akalahu dhib, si ndio? Kanzo hiyo hiyo ilichukuliwa kwa Yusuf, mpelekeni babangu, faalquhu ala wajhi abi yati basira, mtupieni, mwekeni ile kanzo kwa uso wake, itakuwa ni sababu ya yeye kurudi macho yake. Kwa hiyo ile mtihani itakao kukuhuzunisha sasa, hiyo itakufurahisha baadaye. Jua ya kuwa haujihurumii wala haujipendi kushinda vile anavyokuhurumia Allah na anavyokupenda Allah. Kuwa na itikadi hii, naamini haya. Zamani ilikuwa watu kutoka Yaman wanatoka wanaenda haji, hawajiandai vizuri. Asema Allah ndio mwenye kuruzuku, sisi tunatawakkal. Na wakifika Maka wanaombaomba watu, wanaona kutawakkal ni kukosa kujipanga, wanaona kutawakkal ni kukosa kujiandaa. Subhanallah, hii si dini yetu. Dini yetu yaenda na uhalisia wa maisha yetu. Allah alipoona hivyo akawakemea na akawaambia, watazawadu Fa inna khaira zadi taqwa. Jipangeni, kuweni na chakula cha safari munapoenda ugenini. Useme tu mnatawakal bila kujipanga, lazima ujipange. Waislamu, tujue haya mambo matatu. Jambo la kwanza, fahamu ya kuwa sisi twafaa tumtegemee Allah tabaraka wa taala, lakini kumtegemea Allah haimaanishi usichukue sababu. Chukua sababu. Jambo la pili, fahamuni ya kuwa sababu hata ikiwa ni dhaifu vipi, itekeleze hivyo hivyo. Hujui ina baraka gani hiyo sababu itakusaidia. Musa kupiga bahari, kule kupiga bahari na bakora ni kitu dhaifu sana, lakini imepasua bahari. Kule kupiga mguu ardhi ni kitu dhaifu sana, lakini imetoa maji. Mwisho kabisa, tujue ya kuwa hatutakiwi tuweke utegemezi wetu mkubwa kwamba nikifanya hivi guarantee nitapata. Leo wengi katika marafiki zetu, vijana wetu, watoto wetu, tumewalea kwamba wakiwa na certificate ya university hawataishi na tabu. Si hii imefanya wao wawe na itikadi ya kutegemea certificate zao? Hivi kweli ambaye kwamba hajasoma ndio yoteseka, aliyosoma ndio ishi na raha? Hivi kweli ambaye kwamba hajasoma ndio tajiri, ndio maskini, aliyosoma ndio tajiri? Ni wangapi waliosoma wameajiriwa na wale ambao kwamba hawajasoma? Kwa hiyo tumtegemeeni Allah tabaraka wa taala. Ila arrahmani. Angalia hapa, namaliza khutba yangu na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Angalia ndege pia yotawakkal, subhanallah. Ndege pia yotawakkal. Wakati tunasema ndege ana akili, lakini mwenye akili wategemea kiumbe ambao kwamba ana akili umtegemea Mola Muumba. Kisha Allah, Mtume aliposema yatawakkal, hakusema yuaketi aletewe. Taghdu khimasa, yuatoka akiwa yuko na njaa, hajui yuenda wapi, lakini yajua maadamu niko na uhai, alionipa uhai hajasahau kunipa riziki. Yuatoka yuhangaika akiwa na njaa, na akirudi ameshiba. Kwani ameajiriwa huyu? Kwani ameambiwa riziki yako iko mahali, nenda uchukue? Yuatoka ajui, subhanallah. Mwisho yajua kwamba haitaisha leo, isipokuwa mimi maadamu nimetoka, Mola wangu ameona bidii yangu, atanipatia kile alichokadiria. Ndo akasema mshairi, ila arrahmani tartafi'u al-ayadi wa laysa lighayrihi naf'u al-ibadi wa babu ar-rizqi bil-imani yutraku idha ayqanta faabshir bizdiyadi wathiq birabbi razzaqil baraya kama wathiq birabbi razzaqil baraya kama wathaqat bihi at-tayru al-ghawadi idha kharajat min al-awkari jaw'a ta'udu butunuha mal'a bizadi. Anasema mikono iinushwe kwa Allah Ar-Rahman na isiinushwe kwa wengine, kwa sababu hao wengine hawana manufaa kwa waja. Na mlango wa riziki kwa imani unabishwa na kugongwa ili ufunguliwe upewe riziki. Ukiwa na yakini, basi kuwa na bishara za riziki yako itaongezeka maadamu wabisha mlango sahihi. Na kuwa na thika kwa Allah anayeruzuku viumbe wote, kama vile ndege alikuwa na thika na Allah akatoka yuko na njaa. Anatoka katika kile kijumba chake cha nyasi yuko na njaa, kisha yuarudi hali ya kuwa tumbo lake limejaa na ameshiba, amekila. Tusishindwe na ndege Waislamu, tumtegemee aliyotuumba sote, wala tusimtegemee aliyeumbwa kama sisi. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, siku zote ukimtegemea Allah huwezi feli, wallahi utafaulu. Na usitake kufaulu wakati unaotaka wewe, taka kufaulu wakati aliokupangia Mola wako. Naeleweni ya kuwa tunayemuomba ni Mola, anasikia na anajua hali zetu kushinda vile sisi tunavyozijua, na ana uwezo wa kututatulia muda wowote, lakini yeye atuchagulia muda mzuri na atupatia bora kushinda kile tulichomuomba. Angalieni Yaqub alayhi salatu wassalam, ndugu zake Yusuf alipomwambia Yaqub, tupe mdogo wetu tukacheze naye, tule, tuchunge wanyama, alisemaje? Wa akhafu an yaakulahu dhib, mimi naogopa nisije nikamwacha mdogo wenu mkaenda naye akaliwa na mbwa mwitu. Alidhania kwamba akiwa karibu na yeye, yeye ndio yuko na uwezo wa kumhifadhi na kumlinda. Akasahau ya kuwa Allah ndio mwenye kuhifadhi na kulinda, sababu ni baba, wala isikejeli kwake. Lakini mwisho kile alichokiogopa ndio majibu aliyopokea, akalahu dhib. Lakini baadaye aliposema wa ufawidhu amri ila Allah, na nimemtegemea Allah kwa mambo yangu yote, nimemwachia Allah mambo yangu yote. Allah alimrudishia Yusuf, akamrudishia ndugu yake Yusuf Binyamini yule mwingine, kisha akamrudishia Yusuf aliyekuwa ni mfalme, akaja warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada. Kwa hiyo sisi tumtegemeeni Allah tu, na tuwe na dhana nzuri na Allah, na tuwe na yakini na Allah. Sisi tuna yakini shaftu, yani mtoto mdogo yule babake akimrusha juu, ndio yajua kule aliporusha akianguka ataumia, si ndio? Lakini yacheka kwa sababu yuko na yakini huyu aliyonirusha ataninyaka. Na sisi pia tuwe na yakini yule aliyotuleta duniani atatutatulia shida zetu na atupe riziki. Tawakkal ala arrahmani fi kulli hajatin wala tuthiranna al'ajza yawman ala at-talabi alam tara anna Allaha qala li Maryam ilayki fahuzzi al-jid'a yusaqit ar-rutabi walau sha'a an tajnihi min ghairi hazziha janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Kullu shay'in lahu sabab. Waislamu, najua nimewarefushia, lakini hapa kuna maneno ya hekima mazuri sana, singependa niyasahau wala niyaache, maneno ambayo kwamba yamenifurahisha katika kisa hichi. Muhammad ibn Sirin siku moja ameingia msikitini akakutana na kijana wa miaka 10. Kijana yule yoswali. Hebu piga mahesabu, kijana wa miaka 10 zama zetu yoswalije? Dakika moja shamaliza raka 4 na tahiyatu ishaisha. Kijana yule yoswali kwa utulivu na tumaanina na khushu na khudhu, yani mpaka wenye kutoa hichi kisa wasema kaannahu jid'u nakhla, kana kwamba ni ule mti wa mtende, baada ya kuwa tende imekatwa kile kichwa, imebaki ule mti huo umetulia. Ndege yuweza tua juu yake asahau kwamba yuko juu ya mti, adhania yuko juu ya mti. Siku zote watu wema wavutiwa na matendo mema. Akakita kama yule kijana akavutiwa. Baada ya swala muulize yule kijana, wewe ni nani? Yule kijana, mimi ni fulani ibn fulani. Vipi babako na mamako wako? Akasema wote wameshakufa. Akamwambia kijana, hivi na kuomba ombi moja, nifanye mimi ndo niwe babako na mimi ndo niwe mamako. Muhammad ibn Sirin ni msomi kushinda wasomi ulimwengu mzima zama zetu za sasa, na ni mchaji Mungu na ni mtu aliyekuwa na uwezo pia wa dunia.
Mimi nifanye niwe babako au mamako. Wewe governor atakwambia mimi kuanzia leo na babako au mamako. Wewe utafanyaje? Utasema opportunity never comes twice, si ndio? Yule kijana akamwambia sikatai, lakini mpaka utekeleze masharti matano. Yaani wapata opportunity alafu utaona masharti. Kama saa hizi kijana angekejeliwa, si ndio? Wewe vipi wewe, mtu anakusaidia wasema masharti. Kubali yaishe. Lakini sema masharti matano, ukitekeleza wewe utakuwa babangu, utakuwa mamangu, wala usiwe na wasiwasi. Muhammad bin Sirin akawa na hamu kujua masharti. Sharti la kwanza, je, utanilisha nikiwa na njaa? Nitakulisha chakula chochote unachopenda, muhimu ni halalan tayyiba. Je, utaninywisha nikiwa na kiu? Nitakunywisha kinywaji chochote, muhimu ni halalan tayyiba. Je, utanivisha nikiwa uchi? Nitakuvisha mavazi yoyote ya halali mazuri. Je, utaniponya nikiwa mgonjwa? Akasema dawa nitakupa, lakini kupona na kutopona iko kwa uwezo wa Allah, sina uwezo huo. Je, utanuhisha nikifa? Asema kuwa na uhai na kufa iko kwa uwezo wa Allah, iko kwangu. Akamwambia fatrukni billadhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin. Basi niache mimi na yule ambao kwamba ameniumba mimi na ataniongoza mimi, yule ambao kwamba yuanilisha mimi na yuanilisha mimi, yule ambao kwamba nikiwa mgonjwa ataniponya, yule ambao kwamba nikifa atanifufua. Niachie huyo, sitaki mwingine zaidi ya huyo. Waislamu, wallahi mada ni tamu sana na ni kubwa sana, na niliyoyaeleza ni machache kushinda niliyoyaacha, lakini inshallah khutba inayokuja tutaendelea mada yetu hii ikiwa tunaongelea ukweli wa tawakkul katika kisa cha Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.